Yaani Wakenya umeamua twende na hiyo speed ya kijamani. Yaani tumejump from Trizah na Karangu Mukorino tukakuja kwa hii story ya Wakirumba na Betty Maina. Are you sure hii ni Rosecoco wanabishania hivi? I don't believe ni Rosecoco wanakimbishania hivi jamani, ati maharagwe haikuwa imeiva, sijui uko na maharagwe mbovu. Hey, jamani, I want to admit sijaiona vita ya online ikiwa kubwa hivi. For the first time naona celebrity mkubwa, top presenter, anafanya ile kitu napenda, kupiga rungu kumaliza, kupiga rungu kuua. Because Betty Maina alikuwa ametuzoea sana, anaenda mahali anatuongelea vibaya sisi kama wana Gen Z. Mnaona Gen Z ambaye amezeeka, alafu anaenda place ingine anatusi Wamunyoro. But ile kitu wanga najiuliza, Betty na bwana yake wa Mumbi, kwani mnakuwa umekula machungu chungu nzima? Because look at it in this particular other way, maybe huwezi shika, unaweza kosa kushikanisha. This is not the first time tunaona Betty akileta machungu yake online. Amekuwa hivi for the longest time, so si ati ni time yake ya kwanza. It's not the first time. Anakuanga hivi mtu wa mauchungu kabisa kabisa. Do you know, mlisikianga ile story kuwa ati bibi ya nani aliuliwango, bibi wa kwanza aliuliwa na akatupwa kwa damu. Sasa Betty akaolewa akiwa second wife wa huyo jamaa. Sasa huku naangalia wanatusiana venye maroskoko zimekuwa zikikuliwa. Na Muthoni aka Baby Top ameendelea akasema ata expose ile hosi walikuwanga anaenda. Hebu nitafute hiyo ka information kiasi. Takangi kumiss. Wadau, wacha niwapatie kisanga. My guys, tulikuwa nagojea wallpaper, tumegoja, tumegoja. You know, we love this particular block boards because tuliambiwango ni warm sana. Little did we know, napaka rangi ina meza. Napaka rangi inafanya nini? Ina meza. Sasa tukapiga koti ya kwanza, ilikuja okay. Kumbe hii kitu wanga inapenda ile rangi nyingine, because tulikuwa nataka kuweka hiyo rangi ifiliwe zile gap kwa kona, alafu sisi ile kitu na wallpaper. Tumegoja lakini walisemanga biashara Nairobi ziko hivyo. Huh? But I am enjoying at least the quality of sound from this particular studio room. Hii sound quality si kama ile ingine, hapa inapiga corner to corner, alafu sound inatokelezea ikiwa soft sana, sauti ambayo mi napenda. Tukitumia hizi wireless, hizo microphone zingine bado hatujapata place ya kuzi plug in, PC hatuja plug in. Sasa hii natumia hata laptop pekee. My guys, yani iko that bad. Misarranged. Naangalia naona lighting iko poa. We are still improving. This is EMK. Wenye wanajua place yenye tulianzanga place mbaya. Sasa hii tuko hapa bado tunaendelea kusukuma, ama ni aje? Iko hivyo hivyo. Bado natafuta hii story ya Muthoni. Muthoni kuna venye amejam, hata nilikuwa nashangaa ataenda kufanya kazi kwa radio leo asubuhi ama. And for your information, kama ulikuwa umetumiss udaku hizi vlog fupi fupi, we are back, my guy. A top radio presenter with 1.2 million followers. Mi naangalia hivi najiuliza, kwani hizi drama za The Mountain haziishi? Ni kama haziishi, my guys. Tunatoka Wamunyoro tunaingia pale. So Betty mahali alikosea kabisa, alikujanga akatusi madhake Wakirumbas. Wakirumba akakasirika akasema, Why abandon the Muthige after kuzaa? Kumbe there were serious allegations. Kumbe Rosecoco ni ya jamii. Heka heka ya Burukenge. Up next, Muheani Mutugani. Alafu mnawekewa kapicha ingine hapo. Hey, hii ni ostrich ikiwa na meno. Hey, jamani. Hii msoo anapenda kutusiana. Alafu kuna ingine amewekwa hapo na nini ya nyoka. I can't imagine that we are discussing this. Oh my God. Nataka to rewind back, selector. Back in 2020, May 14, Betty Maina alikuwa ameandika hivi: "Today I want to appreciate this beautiful soul, Muthoni Wakirumba aka BB12 for Shajamuka Show. Sometimes back I was going through a tough time. There are many who stood by me when other praise." Kaendelea, alikuwa na sifu Muthoni. I think hiyo ni time ile ya abortion. Najua nachoma, but sasa tafanya aje? Si tuliambia ngoni yeye alipelekwa huko. Hamjasikia hizo audio? My guys, hizo audios nimewaekea pale on our Facebook page. Siwezi waekea YouTube, tutapigwa copyright. Alafu kuna maneno ingine inatoka toka hapo sijafurahia because ameitwa matusi yote the worst. Na napendanga ile content tunaweka YouTube ikuwe at least safi, hata kaa iko na drama ikuwe safi safi, you can watch on your TV without kujali. Lakini sasa tukiwekea mambo zingine madrama drama hapa kwa YouTube, si tutachoma. Uende ulikuwa umezoea kufungulia EMK mkiwa hapo na wazazi, ufungulie alafu usikie matusi ambayo inatoka hapo kwa Wakirumba. My guys, utaaibika. Na because hatutaki kuchoma, tunawaekea Facebook, unaangalia kwa simu yako for exclusive videos unapata hapa on YouTube, my guys. Na ukipenda sana reaction videos zitarudi hivi karibuni. Kuna yenye hapo Muthoni amemwekea jamani, kuna matusi ingine ati bosho ya Moi, na akasema yeye ni marasho, yaani yeye ni poko. I think tukitumia jina poko hai sound so bad, sio mbaya vile, eh? Alafu ingine akawekwa kama kigogo. Kwani hii vita ilikuwanga kubwa aje? My guys, sikuwa nimetarajia hii vita yao imefikia to this particular extent. Unawekwa kama kigogo. Kigogo of all the creatures. Sasa kuna kigogo sasa. It's bad, it's bad. Kwani mulihata wa darling of the mountain? Because I didn't expect this, especially from Muthoni. Because si tulikuwa tumezoea kuona Muthoni akiwa, but nakumbuka back in the day kuna time Bishop Ben Kiengei alisemanga Muthoni is a sweet soul, is a good baby girl, but ukimjamisha it will take wazee wa kijiji chao chote kizima wakuja kumjaribu kumtuliza. Wewe husikiangi ile story ya Muthoni alikuwanga analewa akiwa high school, anaenda akipiganga wamama wa soko na boga. Yaani muliamua muliketi hivi chini mkasema Betty hataona. Ai jamani, amewekwa kwa sauti hii sijui kama tutacheza hii ai, hii tuwaekee tu Facebook jamani. My editor utakata some parts because hey, kuna mahali haibambi. Hapana bamba, ni mbaya sana, eh? Enyewe mulisema hakuna kitu ingine ita trend this particular week. It's all about Muthoni Wakirumba and this particular beach that you call Murang'a Women Rep. But tuongee tu ukweli, tuketi chini tuongee ukweli. Women rep wa Murang'a kuna time washaikuwa na akili? Hey, nikuuliza tu, hey, nikiulizo, hey, because the second women rep na huyu third hawanibambi, hawanibambi. Ule mwingine alikuwanga Sabina Chege, but I think Sabina Chege anakuanga na tabia nzuri, anakuanga tabia poa because she was a famous journalist or a former journalist. So Sabina tusimchomee, anakuanga poa, ni venye tu anakuanga msaliti somehow. Alisaliti watu wa ground. Just imagine unataka kunyang'anya chama mzae, unyang'anye chama Uhunye, uende uzie Ruto na ujifanye hakuna kitu. Jamani, if Uhuru was petty, saa hii Sabina hangekuwa nominated MP, hangekuwa. Unaona venye ma nominated MP wa Kasongo venye wanafanyiwa, wanarabishwa chini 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 chini. Anyway, ladies and gentlemen, information ambayo inatufikia hapa, naambiwa Betty Maina anataka kustaki Muthoni Wakirumba, lakini Wakenya wameamua kama mbaya mbaya. Ground inasema don't touch that particular beautiful daughter of mountain from the Shajamuka show. Oh my God. Anyway, ladies and gentlemen, see you in the next video. My good name is Anthony Jenga. Bye bye for now. If you miss me, you have to subscribe. You have to.